Habarini za muda huu ndugu zangu.
Salamu tu makofi. Tunakesha hapa leo.
Kwanza kabisa nitumie fursa hii kuwashukuru ndugu zetu wa Silent Ocean kwa sababu wameendelea kutupatia thamani na hadhi wanahabari. Kama ambavyo umetangulia kusema msimu uliopita wanahabari walicheza mchezo wa ufunguzi na mwaka huu imekuwa wanahabari wenyewe sasa wamegawana katika makundi mawili, maana wale wa mainstream pamoja na wa online kwenda kucheza mchezo huu. Hiyo ni ishara kwamba thamani na hadhi yetu kwao imeendelea kuongezeka maradufu na mahusiano yetu na wao yameendelea kuimarika. Kwa hiyo ni jambo kubwa na hatuna sababu ya kuchelewa kusema tunawashukuru sana na tutaendeleza mahusiano na wao. Tukirejea kwenye kilichotuleta hapa, niseme sisi tunaitaka mechi. Online Media FC tunaitaka. Hatutaki siasa, hatutaki majadiliano ya pembeni kwenye meza, hatutaki chochote. Sisi tunataka mechi. Haiwezekani timu ambayo imeshakuwa na uthubutu wa kushiriki michuano mikubwa kama Online Media FC eti ikae mezani kujadiliana na wenzetu ambao wanacheza mechi moja ndani ya miezi mitatu, tena mechi ya ndondo. Haiwezekani. Sisi hatuwezi kukaa meza moja na wao kujadili chochote. Tunaitaka mechi, na sio tu mechi, tunataka hicho ambacho kimetajwa hapa. Kumekuwa na vitisho vingi. Kuna ambavyo vimetokea hapa mezani kabla vya wazi kabisa, ambavyo vimetokea hapa mezani kabla kamera hizi hazijawashwa, lakini kuna ambavyo vimetokea kabla ya kufika hapa. Jumbe za vitisho zinatumwa, simu,
Hata gari letu pulizia dawa.
gari.
Jana walipulizia dawa.
Vitisho vimekuwa vingi na ukiangalia msingi wake ni hofu. Mimi najua kwa nini wana hofu, kwa sababu ndugu zangu hawa niko nao muda mrefu na mimi ni mmoja kati ya wachora ramani. Yaani ramani zote za online za wanahabari, mimi ni mmoja kati ya wachoraji. Sasa kitendo cha mimi kuwa kocha wa Online Media FC kimewashtua sana. Nawaelewa kwa sababu kuna namna wanafahamu kwamba mimi najua kila kitu kuhusu wao. Na huo ndio ukweli, sitaki kuongopa hapa, najua kila kitu kuhusu wao, na ndio sababu kauli yangu ya kwanza imesema tumekuja hapa tunahitaji mechi, hatutaki kitu kingine chochote.